Kwambia kuna siku tulikuwa tunaongea hapa, kuna wimbo fulani hivi niliucheza wa Nandy kutoka kwenye albamu yake ile ya
Princess.
African Princess.
Yes.
Nikakwambia one of the best albums ever for me ni African Princess.
Nakumbuka. Yes.
Lakini kwenye maongezi nikakwambia yani nyimbo zote kwenye ile album ni kali. Na sijaona akitoa album nyingine ambayo inafanania na ile. Ila pia nikaongezea kusema kuwa najua kwa nini alishirikisha watu wengi ni kutunga.
Kwenye kutunga. Ehe.
Nikakwambia yupo pale, kuna mkono wa Aslay, Mario, nani anaitwa? Nani? J Melody.
J Melody. Wakati huo bado ni underground fulani.
Bado hawajatoka. Lakini they were there hata kwenye some of the songs kabisa unasikia sauti zao.
Kweli. Na leo hii ndio wenyewe.
Kwa hiyo nadhani sometimes uchague wewe unataka nini ili uweze kufocus. Kama umeamua mimi nataka mziki, lakini sauti, wewe una sauti kali, amua kuimba tu. Vitu vingine waachie watu wengine. Acha uandikiwe mashairi, acha utengenezewe hiyo nani hizo melody, acha mtu mwingine ndo afanye production, acha kuwa na director. Yaani wewe deal na sauti yako tu, uelekezwe. Na pia unawapa watu wengine fursa.
Pia division of labor. Lazima kidogo tugawane kabisa hizi mali, au sio?
Ili wote tufike kwenye the promised land.
Asante. Sasa hizi ndio kutesa kwa zamu. Yeye bado yuko juu na hao wengine sasa hivi wamenyanyuka, wamepanda, wako vizuri.
Wameshapanda pia. Yeah.
Na kwa hiyo sasa hivi kuna underground writers wapo wengi ambao kuna sasa hivi kuna siku yao inakuja.
Wengi mno. Kuna.